Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezewa katika nchi ya Algeria ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe klabu hizi mapema mwishoni mwa wiki lililomalizika siku ya Jumapili, timu hizi ziliweza kukutana na klabu ya soka ya USM Alger, waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, Yanga wakiwa nyumbani katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wenyewe tayari tumeweza kuwashuhudia wameweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Algeria kwa shughuli moja tu, kwenda kupindua meza na kuweka historia kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kuweza kulibeba kombe hili kubwa la shirikisho barani Afrika linalosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuifunga klabu ya soka ya USM Alger na kuweza kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, shuka chini katika video hii kwenye eneo la kulike, ka like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo shuka eneo la comment hapo ka comment kama Mtanzania unaiombea Yanga kushinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, miongoni mwa timu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ili Yanga Sports Club iweze kuwa bingwa basi inahitaji kushinda kuanzia goli 2-0, kwa sababu wakishinda 2-0 aggregate itasoma goli 3-2 na Yanga moja kwa moja watakwenda kutawazwa kuwa mabingwa. Ama Yanga akishinda bao 3-1 dhidi ya USM Alger, kwa upande mwingine atatawazwa kuwa bingwa. Yanga yani inahitaji ushindi wa goli 2, yani range ya magoli mawili ili iweze kuwa bingwa dhidi ya USM Alger. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu mbalimbali. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa Aboutwalib Mshery. Tunaona Aboutwalib Mshery ameweza kuambatana na timu lakini hataweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa sababu ya kuwa na majeraha. Lakini mchezaji wa pili ambaye Yanga itakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson, ambapo tunaona mchezaji huyu hataweza kutumika kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba hayuko fiti. Alkadhalika kwa Crispin Ngushi naye pia kocha hatoenda kumtumia, na Dickson Ambundo naye pia hatokwenda kutumika, bado hajawa fiti, bila kumsahau Dennis Nkane the Wonder Kid. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na adhabu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho the Tank, ambapo mchezaji huyu alikosekana katika mchezo wa awali. Kwa mujibu wa sheria zinazosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, iwapo mchezaji atapewa kadi 6 za njano basi atalazimika kukosa michezo miwili. Kwa hiyo tumemshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina Khalid Aucho aliweza kupewa kadi 6, ameshakosekana katika mchezo wa kwanza wa fainali na mchezo huu wa pili atakwenda kukosekana. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum Feitoto ambaye Yanga bado inamtambua kama mchezaji wao, basi hataweza kuwa sehemu ya mchezo huu kwa sababu ya kuwa katika mgogoro wa kimkataba na klabu hii ya soka ya Yanga Sports Club. Na za ndani kabisa huenda kocha akashindwa kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark, ambaye taarifa zinadai kwamba huenda Amepata majeraha kidogo, asilimia za kucheza ni 50 kucheza, 50 kuto kucheza. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwakosa. Hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha Yanga katika mchezo huu wa fainali. Ukiangalia Yanga kwa upande mwingine kwa sasa wana mlima mzito wa kuupanda, wanahitajika kushinda goli 2 ili waweze kuwa mabingwa. E bwana, kama unaamini Mwenyezi Mungu ataipigania Yanga na kuweza kupata ushindi, bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, sema Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.